Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu waandishi wa habari, tuwakaribishe kwenye hafla hii fupi hapa ya timu yetu ya Young Africans kwa kushirikiana kwa karibu kabisa na GSM Foundation. Tumekitembelea kituo cha Assalam, kituo cha kulelea watoto yatima hapa Zanzibar, kwa ajili ya kuendeleza utaratibu ambao klabu yetu Young Africans iko nao wa kurudisha kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu anakuwa ametujalia kushare na jamii yenye uhitaji. Kama mnavyofahamu, leo Young Africans tuna mchezo hapa wa fainali wa kombe la CRDB majira ya saa 2:15 usiku, na mchezo huu kwa ukubwa wake, maana yake uongozi wote wa Young Africans uko hapa, na safari hii ya kuja ukitembelea kituo chetu cha Assalam, umekuja uongozi wote wa Young Africans hapa kwa ajili ya kuja kutembelea kituo hiki. Kabla sijamkaribisha mwenyeji wetu Bibi Khadija kuja kutupa historia fupi ya kituo hiki, ndugu zangu waandishi wa habari, ndani hapa wakati tunazungumza na Bi Khadija, rais wa klabu ya Young Africans alitoa maneno mazito ambayo nimeondoka nayo pale ndani, nimekuja kuyafanyia kazi hapa nje. Rais wa klabu ya Young Africans akinukuu miongoni katika maneno bora kabisa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sema katika fadhila ambazo mtu atapata kwa kumshika kichwa tu mtoto ambaye ni yatima, thawabu zake zinahesabika sawa na idadi ya nywele zilizokuwa kichwani. Fadhila kubwa kwelikweli hizi ndugu zanguni. Lakini Bi Khadija akasema lazima ikhlasi iwe moyoni. Sio umekuja tu unataka kumaliza shida zao kwa mtoto. Ikhlasi kwanza uwe nayo, hiyo ni yako tuione. Kwa hiyo hili ambalo tunakwenda kulifanya hapa, hata nyie ndugu zangu waandishi, tumekuwa tukitembea mara nyingi pamoja. Sasa kutokea leo angalau na nyie mjiongeze, mjifunze kupata baraka za namna hii. Mtembelee vituo vya watu yatima hivi, angalau na nyie kwenye shughuli zenu Mwenyezi Mungu aweze kuwajalia. Hii leo nimewapa tip kidogo tu, na sitegemei kama mtakuja kushika nywele za watoto hapa, kwa sababu ikhlasi mlikuwa hamna. Kwa fursa hii nimkaribishe sasa Bi Khadija aweze kutupa historia fupi ya kituo hiki, afu baada ya hapo tutaendelea na taratibu zinazofuatia. Bi Khadija.
20 30 imeshinda 26. Wewe umechagua mechi moja.
Asante sana Bi Khadija kwa maneno mazuri, maneno ambayo ndani yake yana ukumbusho mwema ambao utatufaa sisi tuliokuja hapa, lakini pia uwepo wa vyombo vya habari hapa, maana yake maneno yako yatakwenda pia kuifikia jamii kubwa ambayo hatujajumuika nayo hapa. Kwa tunaamini yote ambayo umeeleza sisi kama Young Africans tumeyachukua, lakini pia na wale ambao wanatufuatilia kupitia vyombo hivi vya habari naamini watakuwa wameyachukua, na kwa sababu jambo hili ni jambo la ibada, basi inshallah Mwenyezi Mungu atawapa mioyo mepesi, huruma kupokea, waweze kufanikisha yale ambayo ni mahitaji yetu sisi. Kwa fursa hii nimkaribishe sasa makamu wa rais wa klabu ya Young Africans Arafat Haji aje azungumze kwa niaba ya klabu yetu Young Africans. Karibu Vice.
Asanteni ndugu waandishi wa habari. Rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said Ali, wajumbe wa kamati ya utendaji ambao tumefuatana nao kujumuika katika kituo hiki cha Assalam Orphan Center, mtendaji mkuu wa klabu yetu ya Young Africans, mama yetu, mama mlezi wa kituo hiki cha Assalam, japo umemwambia Ali kwamba ameshachelewa, itabidi ajipange upya. Sisi kwanza tunawashukuru kwa kutupokea leo hii katika kituo hiki cha Assalam Orphan Center. Kama tulivyotangulia kusema, sisi timu yetu imekuwa na utamaduni na utaratibu wa kuvitembelea vituo vyenye mahitaji maalum, sio tu vituo vya watoto yatima, lakini vituo vyote vyenye mahitaji maalum Umekuwa ni utaratibu na utamaduni wa klabu yetu kufanya hivyo kila ambapo tumekuwa tunapokwenda kwa ajili ya shughuli zetu nje ya nchi, lakini sadaka huanza nyumbani. Tumekuwa tukifanya hivyo sana hapa Tanzania na hata Zanzibar inapotokea tumekuja mara zote, basi tumekuwa tunahakikisha tunatembelea vituo hivi kwa klabu yetu kwa kushirikiana na wadhamini wetu chini ya GSM Foundation, na tuna furaha tunapokuwa tupo katika maeneo kama haya kwa sababu inatukumbusha na sisi maisha kwa ujumla, lakini inatuonesha kwamba tuna dhima na jukumu kubwa kama klabu ya Young Africans kuhakikisha jamii inayotuzunguka nayo inaishi katika maisha na hali za kawaida, lakini kuwapa furaha watoto wetu hawa ambao wanapata changamoto mbalimbali, ili na wao waweze kuungana na jamii kwa ujumla, waweze kuishi vizuri. Kwa hiyo sisi leo tumekuja hapa kuwashika mkono, lakini pia tumekuja na kitu chochote kidogo kwa ajili ya kuwapa ili na nyinyi kiwasaidie katika kuendesha kituo hiki. Tunatambua mahitaji ni mengi, huduma zinazohitajika hapa ni nyingi, na sisi kama taasisi ambayo jamii ni sehemu kubwa ya taasisi yetu, tumeamua tuwaunge mkono katika kuwapa hicho kidogo ili na watoto hao wazidi kupata furaha. Lakini pia tumekuwa na utamaduni wa kuwa watoto hawa nao wanatuombea dua katika mambo yetu ambayo tunakwenda kuyafanya. Lakini vile vile kwa kuwa wewe mwenyewe umetuambia ni Hajjat ambaye umerudi tu mwaka jana, utuombee dua pia katika mchezo wetu wa leo. Tunatambua wewe umeshasema kwamba unawaambia vijana huna timu, lakini ikishinda Yanga unafurahi sana. Tunaamini utatuombea dua leo timu yako ya Yanga tuweze kutimiza malengo ambayo yametuleta hapa Zanzibar katika mashindano haya na kuhakikisha kombe hili tunalokwenda kushindania leo tunalichukua sisi Young Africans. Na mimi watoto hao wengi nimewaona, kuna kijana mmoja pale yuko wapi alikuwa ananitajia wachezaji wote na lakini ananitajia wenzake humu ambao sio Yanga. Yule pale yule bwana
Alikuwa na washindani.
Yeye ananitajia, ananiambia yule sio mwenzetu. Kwa hiyo tunaamini tuna watoto ambao pia hii ni timu yao, basi sadaka yao ya dua tunaiamini na watoto hawa dua zao zinafika. Basi inshallah tunashukuru na tumefurahi kwamba mmetupokea na tuko tayari sasa kwa kukabidhi Ali ile sadaka ambayo tumekuja nayo, na tunaanza na dua ama kwa hiyo
Tungeanza kwanza na dua.